Tazame African Football League ambayo leo mnyama Simba anaiwakilisha tena taifa kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya National Al Ahly pale Cairo, Misri. Ni mchezo ambao uliochezwa Benjamin Mkapa. Kwangu mimi naweza nikasema Simba walicheza vizuri licha kwamba waliruhusu magoli mawili na mchezo kutamatika kwa sare ya 2-2. Unauona kama mchezo ambao una approach ya namna gani ili kuhakikisha kampeni ya kumtoa Ahly inakuwa pale pale?
Ni mchezo mgumu kwa sababu tunafahamu sio tu Simba, timu yoyote kutoka kwenye ukanda wowote, ukitoa ule ukanda wenyewe wa kaskazini, kwa maana zile nchi za Morocco, Tunisia, Algeria na wenyewe Egypt. Hizi ni nchi ambazo ni ngumu sana kupata matokeo katika viwanja vyake vya nyumbani. Wametengeneza hiyo kasumba na wanaamini hivyo. Kwa hiyo timu yoyote inapokwenda kule huwaga inakutana mazingira magumu sana. Si mara moja, si mara mbili timu kutoka hizi kanda nyingine zikienda kule zikaadhibiwa, lakini kwa bahati Simba amekuwa na bahati ya kukutana hii timu ya Al na timu nyingine katika miaka karibuni. Kwa hiyo wanajua mazingira ya kule, wanajua ugumu wake. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba watakwenda kuingia wakienda kutengeneza tahadhari kubwa, kwa sababu changamoto ambayo imeweza kuonekana katika siku za karibuni, Simba wamekuwa karibia kwenye kila mchezo wanaruhusu bao. Katika mechi kama ya leo hii ambao wanataka kupata matokeo, si vema ukaanza kuruhusu bao ugenini. Kwa hiyo ni vema tu mwalimu Robertinho akaandaa kikosi ambacho kitakwenda kumpatia uwiano mzuri wa namba baina ya kushambulia na kulinda pia.
Kwa namna ambavyo walicheza mchezo uliopita wa ufunguzi katika dimba la Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao hapana shaka, licha kwamba ni kwenye mechi mbili, lakini unapocheza nyumbani lazima utazame, uwe na jicho la kuzicheza mechi zote mbili. Ukubwa wa Ahly ndio uliathiri kile ambacho Simba walikuwa nakitaka Benjamin Mkapa.
Of course ni hicho tu, yani iko ndio ambacho kinatokea kwamba wakati mwingine ile mentality, ile attitude. Kwa mfano baada ya Simba kupata goli la pili, ingekuwa nakutana na timu ya daraja la kati pale, timu ilikuwa inapotea mazima na pengine ongeza kuadhibiwa hata magoli manne matano, lakini ndio uzuri wa kuwa na timu kubwa. Baada ya kufunga goli la pili Ahly wakiamini Simba wao wapo katika hatua ya kufurahia, wao wakatulia na kuwa na umakini wa hali ya juu, within no second wakaenda wakaongeza goli la pili na kuweza kusawazisha. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida za kuwa na wachezaji wakubwa na timu kubwa. Kwa hiyo mechi ile iliamuliwa na ukubwa wa Ahly. Ukiangalia hata goli la kwanza lile ambalo walifunga ni goli ambalo ingekuwa kama timu ya kawaida, si Galaxy na nani, katika ile engo huwezi kuweza kuscore pale, pengine utakuwa na option nyingi, lakini chance imeweza kupatikana, ametumia makosa ya safu ya ulinzi na kiungo, wakati huo ameenda ameweza kuscore. Kwa hiyo wakati mwingine unapokutana na timu ambazo kama Ahly na timu nyingine kubwa, haitakiwi ufanye makosa mengi, kwa sababu kosa moja tunaweza kukalitumia na kuweza kuadhibu na kupata matokeo.
Ni mechi ambayo with no option yoyote ile Simba wanapaswa kupata goli ili kuhakikisha kwamba wanavuka kwenye hatua inayofuata. Nadhani Robertinho eneo lake la ushambuliaji linapaswa kuwa na namna gani ili kuona wanatikisa nyavu za Ahly, lakini vivyo hivyo kama watakuwa vyema basi wazuie ili Ahly wasiweze kupata goli.
Mimi siku zote nimekuwa sina doubt na safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba. Ni miongoni mwa safu bora, zina washambuliaji ambao wana experience kubwa, washambuliaji ambao wakati wote wanatamani kufunga, lakini pia wamechezea timu kubwa zaidi ya Simba wakati mwingine. Kwa hiyo ninachokiona tu niko tukizungumza kwamba Simba inakosa uwiano, kwamba wanaweza kuscore goli moja goli mbili, lakini je, safu ya ulinzi na kiungo inaweza kuhimili? Hiyo ndio changamoto ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo kubwa ni kuweza kutengeneza mazingira ya kubalance uwiano huo, kwamba wakati tunakwenda kuscore basi vivyo tutengeneze mazingira kufanya safu yetu ya ulinzi na kiungo iweze kuwa solid na kuto kuruhusu bao. Naamini Simba leo anaweza kupata goli, lakini nakuwa na mashaka kuweza kuona kama anaweza kazuia na bila kuruhusu goli katika mechi ya leo.
Katika selection ya washambuliaji kuna mtu ambaye hapati nafasi sana, mtu kama Moses Phiri. Wana Simba wamekuwa wanajaribu kuuliza nafasi ya Moses Phiri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unaliona pengo lake?
Mimi siku zote nimekuwa ni muumini wa mbinu za walimu, nimekuwa ni muumini wa kile ambacho kinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu siamini kama kuna mwalimu yoyote anaweza akapanga squad ambayo haiwezi kumpatia matokeo. Kwa hiyo na kila mechi inakuwa ina approach yake, na approach hiyo inaandaliwa kwenye uwanja wa mazoezi, na mwalimu ana kundi kubwa. Kwa ukiona ameanza na kikosi cha kwanza, maana yake ndio watu ambao wameamini kwamba wanaweza kwenda kumbeba kwenye mechi husika kutokana na opponent ambaye anakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo mimi binafsi siku zote ninakuwa ni muumini wa kile ambacho walimu wanakiamini. Mashabiki wao wanakuwa wana matarajio ya ziada baada ya kuona kama pengine option nyingi kwa imefaa zaidi, lakini mwalimu waga angalia upande mmoja tu, hatuangalii tu upande wa kwenda kufunga tu, kwa sababu unaweza ukafunga tatu na ukafungwa 10, lakini umefunga vile vile. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba wakati tunakwenda Kufunga, lakini pia unatengeneza balance ya timu, ndicho ambacho wanakifanya walimu. Kwa hiyo kuna wakati kwenye baadhi ya mechi kuna watu ambao pengine wanakuwa na uwiano mzuri wa kufunga, inawalazimu wakae benchi, waruhusu watu wengine ambao watakwenda kutimiza majukumu ya ziada pamba kwa timu itakuwa iko nyuma ya mchezo.
Katika kiwango chake kile cha Moses Phiri wakati anakuja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huoni kwamba bado Simba inaweza ikawa inamhitaji kwa namna ambavyo kwa kile ambacho alikuwa anakionyesha hususan katika mechi kama hizi ambazo wanahitaji magoli?
Kama nilivyokuambia, Phiri wa sasa ukimwangalia bado amekuwa, mimi binafsi ninavyomuona fitness level yake haipo kwa 100%. Ni kama tunavyomzungumzia Luis Jose Miquissone, na yeye akiwa na mpira unaweza kuona kitu, lakini akiwa hana mpira anakuwa hana msaada kwenye timu. Kwa hiyo unapokwenda kumpanga kwenye mechi kama hizi ambazo zinakutaka uwe timamu mara mbili, unapokuwa huna mpira manake ni riski kubwa sana. Na ukizingatia kuna watu kama kina Saido Ntibazonkiza ambayo age kidogo imeanza kusogea, hawezi kupatia kilomita nyingi kiwanjani, lakini bado na mtu kama Chama ambaye hawezi kupatia kilomita nyingi kiwanjani, alafu tena uende kuongeza mtu mwingine ambaye atakuwa akupatie, maana yake utakuwa na kundi kubwa sana ambayo itakuwa lina enjoy timu ikiwa na mpira kuliko timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha hatari zaidi. Kwa nafikiria bado kwa mazingira yaliyopo watu wengine ambao wako fiti, hata kama watakuwa hawana accuracy nzuri kwenye kufunga, lakini wanaweza kukusaidia kwenye kulinda, ndio watakusaidia. Ndio maana kwa siku za karibuni hata in numbers huwezi kumcompare Kibu na mtu kama Phiri, huwezi kumcompare Kibu na Baleke, lakini kwa nini anaanza? Kwa sababu hata kama atakuwa hana namba nzuri za kuweza kufunga, lakini anakusaidia katika mazingira yote, timu ikiwa na mpira na timu ikiwa ina mpira.
Katika mchezo kama huu nje ya uwanja, kipi ambacho pengine wachezaji wanapaswa kuingia nacho pale ambapo wanakwenda kukabiliana mbele ya mpinzani mkubwa kama Al Ahly na mechi ya kutafuta nafasi ya kufuzu, yani hakuna dakika nyingine za ziada ikipita zile dakika 90?
Kikubwa ni focus. Focus na matamanio, na hasa matamanio ambayo yatakwenda kuwatengeneza wao wenyewe. Hizi ni mechi kubwa. Hii ndio michuano mikubwa kabisa ambayo ina gharama kubwa kuwahi kutokea katika bara la Afrika, kwa maana ukiangalia zawadi ambazo zinakwenda kutolewa na zile pesa ambazo zinakwenda kutoka. Kwa hiyo wakiliangalia, lakini pia ni michuano ambayo inaonekana all over the world. Kwa hiyo apart from kutengeneza heshima na historia ya Simba, lakini pia ni wakati ambao unaweza kutengeneza maisha yako binafsi. Kwa hiyo lazima walibebe kama ni jukumu au daraja ambalo linaweza likawafanya wao waweze kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima waende kujitoa zaidi ya kile cha kawaida ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kupata matokeo na kuweza kufuzu kwenye hatua ya nusu finali.
Maana hapo nataka kuniambia kwamba aliyepata nafasi na asiyepata nafasi lazima aim yao iwe moja.
Lazima wale walio ndani ya kiwanja na hao walio nje na hata ambao kwa majeraha lazima wao wana aim moja, kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kutengeneza heshima kwa wao wenyewe, lakini pia inakwenda kutengeneza heshima kwa klabu, bila kusahau heshima kwa taifa letu tukufu ambalo limepata heshima hii kubwa kwa kutokea katika bara la Afrika.
Mara mwisho wanacheza pale Simba dhidi ya Ahly walipoteza goli 1-0 kwenye hatua ya makundi nafikiri ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huu pia ni kwenye hatua ya mtoano. Matokeo yale yaliyopita yanaweza kuchagiza kitu gani ndani ya kikosi?
Kwanza nafikiri ni vikosi viwili tofauti. Ukiangalia kikosi hiki cha Simba na kikosi hiki tofauti, hata Ahly nao wamebadilika kwa sehemu kubwa, lakini pia hata AM ya mashindano ujue panakuwa pana malengo ya kwenye hatua za awali, panakuwa pana malengo ya kwenye grupu, kwenye mtoano. Kwa hiyo ni michuano tofauti, malengo tofauti. Kuna wakati unaingia unakwenda kutafuta point tatu tu ambazo zitakufanya uweze kuingia kwenye hatua nyingine, lakini kuna wakati unaingia kwenye mtoano ukitafuta aggregate. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kubwa tu ni kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya marejeo ya mchezo uliopita wa siku ya Ijumaa ili kuhakikisha kwamba sehemu gani palikuwa pamelegalega na nini wakaimarisha ili pengine katika mechi ya leo hii wakapata matokeo.
Goli la ugenini bado linaweza kuwa na athari kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, of course inaweza kwenda kuwa na athari kubwa, na nafikiri na wao wanataka kwenda kupata matokeo, kwa maana wakianza wao kupata goli itakwenda kuwachanganya Ahly na pengine kuwafanya kupata matokeo katika mechi ya leo.
Matumaini yako?
Matumaini yangu bado naona Simba na nafasi, kwa sababu anaingia akiamini kwamba kwanza hana kitu cha kupoteza. Ni mechi ambayo hata kama ikitokea Simba leo ameweza kutolewa, huwezi kuwa blame kwa sababu ya daraja lililopo kati yao na Ahly. Ahly ni timu kubwa sana, ina uwekezaji mkubwa sana, ina wachezaji wakubwa sana. Kwa hiyo Simba anaingia akienda akiwa pale hana pressure yoyote. Sio mechi ambayo anaweza akafungwa leo kaanza kumdai, unamdai nini? Kwa hiyo cha msingi ni sehemu ya wao kwenda kutengeneza historia na kwenda kutoa surprise package kwa Tanzania na kwa soka duniani kwa jumla.
Nikushukuru sana Salamba.
Asante sana.
Naam, ni DOMINICK SALAMBA huyo mchambuzi wa michezo nchini Tanzania tukizungumza naye kubwa zaidi tukitazama michezo wa African Football League ambao Simba hivi leo wanaingia katika mchezo wa marejeano baina yao na kikosi cha Al Ahly kutokea pale nchini Misri katika uwanja wa kimataifa wa Cairo, Cairo International Stadium pale Cairo nchini Misri. Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 11 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Dua za Watanzania wote kwa hivi leo ni kumwombea Lunyasi apate matokeo mazuri ambayo yatamwezesha basi kupata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya African Football League na bendera ya Tanzania ipepee pale ambapo Lunyasi anayewakilisha nchi kwenye michuano hiyo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.